Hello guys, yeah, welcome to Step by Step with me Lydia Mwachiru, and today tuko hapa Thika Sky kwa Matunda. Nataka tu tuangalie story ya Tuktuk Riders. Tuangalie historia yao, tujue mambo gani yenye wanapitia katika haya maisha ama mambo gani yenye wanapitia katika biashara yao. Je, saa hii corona venye ilikuja walipambanaje na saa hii venye ni kama imepungua, kazi imekuja ama bado kuko hivyo hivyo. So nataka tu tujue story ya hao. So leo niko na kijana wetu hapa, nataka tu tuangazie story yake tujue nini yenye inaendelea. Jina lako naitwa nani?
Mi naitwa Moses Kimani ama Mula Jasho.
Moses Kimani ama Mula Jasho. Mula Jasho. Mula Jasho ni mtu mwenye anakula jasho lake kule Coast. Yaani mtu mwenye anafanya kazi zake za mikono, ama nyinyi mnasemaje kama Wakikuyu?
Kazi ya mikono.
Kazi ya mikono.
Kazi ya mikono.
Oh.
Yeah.
Sasa Mula Jasho, acha nikuulize. Hii kazi yako umeifanya tokea lini?
Hii kazi yangu nimeifanya almost tuseme 4 years.
4 years.
4 years.
Katika hizo 4 years unaonaje? Tebu unataka uangalie face kule ndio watu wajue Mula Jasho mwenyewe huyu na tuktuk yake ndio hii hapa. So kama umekuja hapa uko hapa Thika stage, unaweza kukuja hapa Sky kwa Matunda. Si unaitwa Sky kwa Matunda?
Yeah.
Uangalie KTWB 33 4K.
Yeah.
4K. Uone hapa huyo ni Mula Jasho. Tuktuk yako naiona iko color red. Nimesema KTWB 334K.
Yeah.
Hiyo ni ya Mula Jasho. So ukikuja hapa atakufikisha nyumbani, like atakuendesha tu vizuri sababu anaifanya na moyo wake wote, si ndio Mula Jasho?
Ndio hiyo sasa.
Umesema kazi yako imefanya miaka 4.
Miaka 4, yeah.
Katika hiyo miaka 4 umeona imekusaidia ama umeifanya tu kwa sababu ya hali ya maisha?
Tuseme hii kazi imenisaidia juu ndio inalisha watoto wangu, familia yangu yani. Si unaona? Inawasomesha, kila kitu ni mimi na tunategemea hii tuktuk bado. Yeah.
Unaona, so kama uko pale nje na unataka ufanye kazi, unaweza kuanza tu na tuktuk. Si lazima ati ikuwe ni yako, unaweza kuwa na tajiri kwa sababu si wengi wenye wameanza hivyo. So unaweza kuanza uchukue tuktuk na wewe pia uendeshe ili ukuwe kama Mula Jasho. Unaona Mula Jasho imemsaidia, analisha watoto wake, anafanya kila kitu. Sasa Mula Jasho, nikuulize, challenges zenye unapitia kwenye hii biashara yako ni gani?
Sasa tuseme challenges yenye iko saa hii, unajua kulikuwa na hii mkasa wa nini wa corona. Sasa hapo ndio yani biashara ilikuwa chini kidogo, lakini angalau juu serikali ilifungua uchumi. Sasa tunaendelea kuwa kama mbeleni. Juu unaona corona imekuja kama tuseme miaka 2. Lakini kwa saa hii tuseme uchumi inaendelea kuwa mzuri. Kwa sasa tuseme hii kazi saa hii iko sawa. Yeah.
Pale uliposikia kwa nini watu wa pikipiki waliambiwa kwa wasiendeshe kwanza, walikuwa wameshikiliwa ule mkasa. Wewe ulisikiaje kama mwendeshaji wa tuktuk?
Mimi kwangu kuongea ukweli, upande wa tuseme upande wa motorbike, seme walikuwa wanafinywa kidogo. Unajua hiyo kazi ya motorbike sio watu wote wabaya kusema ukweli. Yeah? Tuseme ni nusu yao na nusu yao ni wazuri. So serikali ingetafuta juu njia ingine ya kusika wale wakola wako kwa ile kazi ya motorbike. Yeah.
Unajua nilipokuwa nauliza uliza watu tu tofauti tofauti sababu kama unaanza hii channel unajua uko na passion. Sasa mimi nilipokuwa tu niko kwa nimekaa na majamaa zangu marafiki zangu na wauliza venye watu wa tuktuk unaona wameshikiliwa, wameambiwa wanza wasiendeshe, mimi nasikiaje? Wengine wanasema kwa sababu sisi ni watu wa baiskeli tunasikia raha sababu sasa kazi imeanza. Wengine wanaanza kuongea mambo yao. Sasa wewe unataka kusema hauko different na wao?
Mimi siko different na wao, lakini hakuna haja ati wafinywe zile. Unajua wakiondolewa kwa hiyo sekta, unajua wengi watakuwa wakola, tuseme tutakuwa yani sisi tukifanya kazi tunaenda hiyo sosolo, tunawapata huko. Unaona lazima watunyang'anye ile pesa. So wacha tu wafanye kazi. Yeah.
Umesema challenges ndo hizo za corona, alafu sasa nikuulize, nenda tu uhamasishe vijana. Umesema hii kazi inakusaidia, si ndio?
Yeah.
Kuna kijana pale nje labda ametulia, amesema anataka government iwapatie kazi. Sasa wewe unataka kuambiaje kwa sababu watu wametulia sasa hivi ukiangalia vijana wengi?
Wametulia, wanasema mimi nimemaliza, nimegraduate, niko na degree yangu, niko na diploma yangu, acha government inisaidie. Unaona kijana amekaa pale nyumbani. Sasa wewe kwa sababu umekuwa ukiendesha hii tuktuk, unaweza kuwapatia ushauri gani?
Mi ningeambia wale vijana wakuje wafanye driving, wakifanya driving watapata tu, tuseme kama tuktuk, tuseme target inaitishwa 600. Huyo kijana tuseme akuje hustle thao moja, si unaona ako na 400? Si lazima ati agojee serikali ikuje impatie kazi. Hapana, wakuje wafanye driving, watafute tuktuk ama sio tuktuk peke yake, ama hiyo motorbike unasema, ama gari. Yeah, si lazima ati ungojee serikali kufanyie nini ABC juu ati wewe ni graduated. Hapana. Yeah.
Sasa nataka kukuuliza, unajua watu wengine wanaogopa kazi, si ndio? Kunapata mtu anauza anafanya kazi ya shushaina but anaogopa, yani hataki mpaka girlfriend wake ajue. Wewe ilikuwaje kuwaje, yani kabla unaanza kutongoza yule bibi yako, haukuwa na challenges kama hizo venye ulikuwa unauza unaendesha tuktuk?
Sasa unajua kusema ukweli, mchagua jembe si mkulima. Unaona? Sasa yule tuseme unasema yule girlfriend yangu anipate hapa naendesha tuktuk. Akiona nafanya kazi mbaya, si atafute mwenye ako na V8. Eh? Si unasikia? Unaelewa? Yeah, mchagua jembe si mkulima. Yeah. Yeah.
Sasa kuna hawa mademu wenye yani wanaweza yani wanataka watu wenye wanaume wenye wanafanya kazi nzuri nzuri. Hawa wasichana wenye wako pale nje wanachagua chagua wavulana. Ameenda kupata mvulana wake anafanya tuktuk. Unaweza kuambiaje waendelee na hao, as in wapambane na wao pia wakuwe wapate hizo gari kama V8 kama vile nimesema, ama tuendelee tu kufuata huo mkondo?
Ndio nimekuambia mchagua jembe sio mkulima. Unaona ukianzia pale chini. Ukianzia pale chini unaenda uki upgrade, si ndio? Sasa next time ni mimi nitakuwa na hiyo V8. So wasinidharau ati juu unaendesha tuktuk. Unaelewa? Yeah.
Ah, basi imekuwa story nzuri sana na umesema jina lako unaitwa nani vile?
Mula jaso, mula jaso, mula jaso.
Mwajasho, Mla Jasho. Kama vile nimesema Mla Jasho ni mtu mwenye anakula jasho lake, basi imekuwa story nzuri. Sitaki kuwa mpoteze wakati mwingi sana sababu wateja ndio hivyo wanapita pita. Imekuwa story nzuri kama vile unasikia ukikuja hapa Thika Sky Matunda ya Sky kwa matunda, kuja uangalie hii iko na license, iko na kila kitu, so usisumbuke, kuja uangalie, atakubeba atakupeleka pale mahali kwenye panastahili.
Sky kwa matunda ya.
Alafu kwenye kama watu wanataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii watakufuataje? Like jina lako kwa username ya Facebook, Instagram nini? Cause kuna watu wenye wataona hivyo waseme huyu mtu anaendesha vizuri, huyu mtu ameadvertisiwa kama tuktuk yake ni KTWB 334K, anataka niendeshwe na huyo mtu. Sasa watakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Ni kwa mtandao, wakiingia kwa Facebook watapata tu hiyo jina Mula Jasho, akilike atanipata huko. Yeah.
So na Instagram?
Hiyo sina.
Oh. Sasa basi Mla Jasho wako kwenye mtandao ya kijamii ya Instagram pale, unamfuata Mla Jasho hata kama ni usiku wa saa ngapi, yeye atakuendesha tu. Imekuwa story nzuri sana na nataka nimwachilie kwa sasa hivi. Mla Jasho, asante sana kwa kucooperate. Unajua watu wengi sana wamekataa, kila mmoja anasema mimi siwezi, mimi siwezi, lakini unaona Mla Jasho, Mla Jasho mwenyewe.
Okay, asante sana sana. Yeah.
Asante sana na imekuwa story nzuri, usikose kunifuatilia. Jina langu ni LYDIA MWACHIRU kwenye mitandao ya kijamii. Ni hayo kwa hivi sasa. Bye.